Karibu Faith Pre and Primary School, elimu ya awali na msingi. Shule inafundisha kwa lugha ya Kiingereza na Kiswahili. Shule inayomwandaa mtoto wako kwa ajili ya maadili ya kizazi cha sasa na cha baadaye. Shule ina usajili wa namba EM 1996. Mlete mtoto wako apate elimu bora na malezi bora kwa gharama nafuu sana. Usafiri unapatikana kwa maeneo yote ya jiji la Dar es Salaam, na usafiri huu ni kwa hiari, si lazima. Hivyo utalipia kutokana na eneo husika unalotoka. Shule iko mtaa wa Mgeni Nani, jirani na zahanati ya serikali. Kwa mawasiliano waweza kuwasiliana nasi kwa nambari za simu zifuatazo: 0715616191 au 0784009000. Mlete mtoto wako Faith Pre and Primary School kwa elimu bora ya mtoto wako. Unamuandaaje mtoto ili awe na maisha bora? Jibu ni St. Matthews Pre and Primary School, Secondary School na High School. Sisi ni elimu, malezi na usalama kwa mtoto wako. Ada zetu zinazingatia hali ya uchumi na zinalipwa kwa awamu. Shule ipo Mbagala Kongowe, mpakani mwa Dar es Salaam na Pwani. Shule ina michepuo yote ya elimu. Mlete mtoto wako shule St. Matthew, hakuna kufeli. Hatuna ubaguzi wa dini, rangi wala kijinsia. Shule ni za kutwa na bweni. Usafiri ni wa kutosha kutoka nyumbani kwako hata kufika shule. Na kwa watoto wanaolala shuleni, mazingira ni bora zaidi. Waweza kuwasiliana nasi kwa nambari za simu zifuatazo: 0754698845 au 0677058291. Jiunge nasi sasa. St. Matthews Pre and Primary, Secondary School na High School. Sisi kwetu ni elimu, malezi na usalama kwa kila mtoto. Karibu sana. Karibu Faith Daycare and Nursery School. Kwetu ni elimu na malezi. Daycare, malezi kwa watoto wenye umri wa miezi 6 hadi miaka 2. Nursery kuanzia miaka 3 hadi miaka 5. Kwetu ada zetu ni nafuu sana na zinalipwa kwa awamu. Mlete mwanao sasa Daycare apate elimu bora katika mazingira bora na salama. Shule iko wilaya ya Temeke, Mbagala Kuu, mtaa wa Jeshi la Wokovu. Kwa mawasiliano 0715616191. Mlete mwanao apate elimu bora na malezi bora kwa gharama nafuu sana. Usafiri unapatikana kwa maeneo yote ya jiji la Dar es Salaam na usafiri huu ni kwa hiari. Karibu Faith Daycare and Nursery School kwa elimu bora kwa gharama nafuu sana.
Sikia, sikia habari, habari njema yenye matumaini.
Askofu mkuu wa makanisa ya Christos Assemblies of God Kijichi jijini Dar es Salaam, Mchungaji Florian na Rachel Katunzi akukaribisha katika ibada ya maombi na maombezi kila Jumamosi kuanzia saa 2 kamili za asubuhi hadi saa 6 kamili za mchana, na Jumapili ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12 kamili hadi saa 2 kamili za asubuhi, na ibada ya pili ni saa 2 kamili hadi saa 7 kamili za mchana. Maana Bwana asema katika Zaburi 32 mstari wa 8, nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea, nitakushauri jicho langu likikutazama. Ni ndani ya kanisa la Christus Assemblies of God Kijichi jijini Dar es Salaam. Watu wote mnakaribishwa sana.
Nani kama Mungu wetu? Anaweza, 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 anaweza.
Somo letu la leo linaitwa tatizo si tatizo mpaka wewe umelifanya kuwa tatizo. Kipengele kinachofuata, andika tatizo la Siklagi. Siklagi unaipata Samueli wa kwanza sura ile ya 30 mstari wa kwanza hadi wa 30. Katika somo hili nitakufundisha Nitakufundisha kanuni 8 zitakazokusaidia kuondoka kwenye tatizo pasipo kulifanya kuwa matatizo. Fungua Biblia yako Samueli wa kwanza sura ya 30 mstari wa kwanza hadi ule wa 30. Sasa hivi tunasoma mstari wa kwanza mpaka wa 6. Ikawa Daudi na watu wake walipokuwa wamefika Siklagi siku ya tatu, hawa Amaleki walikuwa wameishambulia Negebu na Siklagi, nao wameipiga Siklagi kwa kuchoma moto, nao wamewachukua mateka wanawake waliokuwemo wakubwa kwa wadogo, hawakuwaua wowote, ila wakawachukua wakaenda zao. Basi Daudi na watu wale walipofikia mji, tazama, ulikuwa umechomwa moto, na wake zao na watoto wao waume kwa wake wamechukuliwa mateka. Ndipo Daudi na watu wote waliokuwa pamoja naye wakainua sauti zao na kulia, hata walipokuwa hawana nguvu za kulia tena. Na hao wake wawili wa Daudi waliokuwa wamechukuliwa mateka, Ahinoamu wa Yezreeli na Abigaili aliyekuwa mkewe Nabali wa Karmeli. Naye Daudi akafadhaika sana, kwa sababu watu walikuwa wakisema kwamba apigwe kwa mawe, kwa maana nafsi za hao watu walisononeka, kila mtu kwa ajili ya wanaye na binti zake. Lakini Daudi alijitia nguvu katika Bwana Mungu wake. Somo hili linalenga kumsaidia mtu ambaye anahitaji msaada wa kimungu kwenye maisha yake, ambaye anahitaji msaada wa kimungu kwenye maisha yake. Kwa sababu sio kila mtu mwenye matatizo anahitaji msaada. Tatizo sio tatizo mpaka we mwenyewe uligeuze kuwa tatizo. Usigeuze tatizo kuwa matatizo. Kwa Daudi akajikuta wale askari 600 wamemgeuka, wanataka kumuua. Mchungaji, maana yake ni nini? Watu uliowasaidia, watu uliowasomesha, watu uliowabeba, sasa wanakugeuka. Biblia inasema hao watu walikuwa na madeni, maana yake madeni yaliisha, alishamaliza Daudi. Watu hao walikuwa na uchungu moyoni, Daudi alishawafariji, uchungu umeondoka. Watu hao walikuwa hawafai, sasa wanafaa, wanaitwa askari. Sasa wamegeuka, wanataka kumpiga Daudi, kumuua. Tatizo la Siklagi. Watu ambao unawategemea wote wanasema tukuue. Biblia mahali hapa inatufundisha kanuni 8 zilizomsaidia Daudi kuondoka kwenye tatizo. Kwa Daudi akufanya matatizo kuwa tatizo. Kwa kanuni ya kwanza itakayokusaidia wewe kuligeuza tatizo kutokuwa tatizo, inasema jitie nguvu katika Bwana. Biblia inasema Daudi akajitia nguvu katika Bwana. Samueli wa kwanza sura ya 30 mstari wa 6 tunausoma. Biblia inasema naye Daudi akafadhaika sana kwa sababu ya watu walikuwa wakisema kwamba apigwe kwa mawe, kwa maana nafsi za watu wote walisononeka, na kila mtu kwa ajili ya wanaye na binti zake. Lakini Daudi akajitia nguvu katika Bwana Mungu wake. Sema amina kwa jina la Yesu. Kwa mahali hapa tunaona Daudi anajitia nguvu. Kujitia nguvu, mchungaji, ni nini? Kujitia nguvu maana yake ni kumfanya Mungu kuwa mkuu kuliko tatizo. Ni kumuona Mungu ni mkuu kuliko tatizo. Kujitia nguvu maana yake ni nini? Ni kumfanya Mungu Mungu wako kwamba ni mkuu kuliko tatizo. Zaburi 135 mstari wa 5 anasema, maana najua mimi ya kuwa Bwana ni mkuu na Bwana wetu yu juu ya miungu yote. Kwa kinachomfanya Daudi ajue kwamba Mungu ni mkuu ni imani. Kwa imani tuajua. Waebrania 11. Kwa imani tulionayo katika Kristo Yesu inatujulisha ya kuwa Mungu ni mkuu kuliko matatizo. Daudi akamfanya Mungu ni mkuu kuliko askari 600 waliokuwa wameokota mawe kumpiga. Akajitia nguvu kwa imani.
Kujitia nguvu kwa imani. Wewe unapopitia matatizo, mkuu ni nani? Una askari 600 wamekuzunguka pande zote, wana mawe mikononi, wanasema tukuue. Wewe ungesemaje? Ungepiga magoti au ungefanyaje? Piga picha ungekuwa Daudi. Kujitia nguvu katika Bwana. Maana ya pili ni kuidharau aibu ya tatizo na kumfanya Mungu kuwa heshima au kumheshimisha Mungu kwenye maisha yako. Daudi alidharau aibu. Aibu ya kupigwa mawe, aibu ya kuzomewa, aibu ya kudhalilishwa. Daudi alidharau. Zaburi 127 mstari wa 5 anasema, heri mtu yule aliyejaza podo lake hivyo, naam hataona aibu anaposema na adui langoni. Kwenye mlango wa Daudi kuna aibu. Kwenye mlango wa Daudi kuna dharau. Kwenye mlango wa Daudi kuna mazomeo. Kwenye mlango wa Daudi kuna kelele, watu wanasema apigwe mawe. Akajitia nguvu katika Bwana. Wakati mwingine tunapopata matatizo yanayotaka kutuondolea heshima, huwa tunapambana kulinda heshima, kumbe tunatengeneza matatizo kutokana na tatizo. Daudi ni jemedari, ndiye mkuu wao, ndiye mfalme wao, ndiye rais wao. Wale wafasi wanasema apigwe mawe. Maana yake kwa lugha nyingine, ungekuwa wewe ungelinda heshima. Lakini Daudi akasema hawa watu wanataka niaibike langoni. Kwa mimi naikataa aibu, naweka heshima kwenye mlango wangu, nitaheshimika. Kwa Daudi hakuangalia aibu ya wale askari wanaotaka kumtia, bali akajitia nguvu katika Bwana. Maana yake akaiweka heshima langoni, akasema sitaaibika. Lengo la matatizo ama tatizo ni uaibike, ufedheheshwe. Kwa hawa watu walitaka kumwaibisha Daudi. Kumbuka Daudi, Samueli wa kwanza 17, ana heshima yake, amemuua Goliati. Wakina mama wanaimba, wanasema Daudi ameua makumi elfu. Kwa heshima ya Daudi ilikuwa juu, askari 600 wanataka kumdhalilisha mtu aliyeua makumi elfu. Lakini akajitia nguvu katika Bwana. Akasema, Bwana wewe ndiye wa kuheshimiwa, usiyape matatizo heshima, mpe Mungu heshima katikati ya matatizo. Zaburi 125 mstari wa 3. Biblia inasema, kwa maana fimbo ya udhalimu haitakaa juu ya fungu la mwenye haki. Kwa maana yake udhalimu ni dhuluma au vitu vibaya vibaya. Daudi fungu lake ilikuwa ni fungu la mwenye haki. Lakini hawa askari wake ambao amewatrain mwenyewe wanaokota mawe, wanaweka dhuluma, wanamnyima haki. Lakini yeye akasema fimbo ya udhalimu, mawazo ya udhalimu, mipango ya wadhalimu, nia za wadhalimu hazitakaa kwenye fungu la mwenye haki, na iwe hivyo kwako. Kwa hata wajapoinuka watu kwenye lango lako. Lango ni mahali pa fursa, mahali pa mafanikio yako, wanaweka dhalimu. Usikubali. Katika ulimwengu wa roho, dhuluma kula maisha yako. Kanuni ya pili itakayofanya uligeuze tatizo lisiwe tatizo, muombe Mungu akuonyeshe njia ya kutoka kwenye tatizo. Muombe Mungu akuonyeshe njia ya kutoka kwenye hilo tatizo lilonalo au unalopitia. Kwa kanuni ya kwanza, msingi wake ni imani. Kwa tunapoingia kanuni ya pili, msukumo wake unatokea kwenye kanuni ya kwanza. Ukishajitia nguvu, omba. Kwa sababu watu wengine matatizo yakija yanaondoka mpaka na maombi. Watu hawa walipokuta nyumba zao zimechomwa, hawakuanza kuomba, walianza kulia. Kwa sio kila kilio kina Mungu, kuna vilio vingine havieleweki vya nani vinaenda wapi. Hawa walilia, na sababu za kulia ni uchungu. Kwa Daudi akachukua hatua ya pili ya kuomba. Kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 30 mstari wa 7 hadi wa 8. Ujumbe wetu, tatizo sio tatizo mpaka utakapolifanya wewe kuwa tatizo. Usijitengenezee matatizo kwa sababu ya tatizo. Daudi akaomba, mstari wa 7 hadi wa 8. Kisha Daudi akamwambia Abiathari kuhani mwana wa Ahimeleki, tafadhali niletee hapa hiyo naivera. Naye Abiathari akamletea Daudi naivera huko. Daudi akauliza kwa Bwana akasema, je, niwafate jeshi hili nitawapata? Naye Bwana akamjibu akamwambia, fata, kwa kuwa hakika utawapata, nawe ukosi utawapokonya wote. Sema amina. Kwa mahali hapa tunamuona Daudi anaomba. Kwa nini Daudi aombe wakati wa matatizo? Wale 600 wameokota mawe hawaombi, wamenuna. Kila mtu anawaza mke wake kachukuliwa. Kila mtu anawaza nyumba yake imechomwa. Kila mtu anawaza tatizo lililoko Siklagi, tatizo la Siklagi. Daudi anamwambia Mungu, kweli hapa kuna tatizo, kweli hapa kuna msiba, kweli hapa kuna machafuko. Mungu wangu, watu hawa wameuteka mji huu, nikiwafata nitawapata. Wakati unapokutana na tatizo, usikimbie kutafuta majibu, kimbia kumuomba Mungu kwanza. Zaburi 2:8, Bwana anasema uniombe nami nitakupa. Unapopata matatizo muombe Bwana kwanza, usikimbie kutafuta majibu. Zaburi ya 68 mstari wa 20, Biblia inasema Mungu kwetu sisi ni Mungu wa kuokoa, na njia za kutoka mautini zina Jehova Bwana. Kwa wakati Daudi anaomba, wale askari wameshika mawe mkononi, yeye anasema Mungu wewe ndiyo njia yangu ya kutoka kwenye mauti. Kwa Daudi anaomba kwa sababu alijua hata angejitetea wale jamaa wangemchana chana. Akamwambia Mungu, nimezungukwa, nataka Mungu nionyeshe njia ya kutoka. Wakati wa matatizo muombe Bwana. Yeremia 33 mstari wa 3. Bwana anasema niite nami nitakuitikia, nitakuonyesha njia, nitakuonyesha mambo makuu ambayo askari wako hawayajui. Baba, mama ulioko hapa, unapopatwa na tatizo unafanyaje? Wengi matatizo yameondoka na maombi. Nenda Injili ya Luka sura 22 mstari wa 39 hadi 47, utaona wanafunzi wa Yesu. Yesu kawaambia mbele yetu kuna msalaba, twende tukaombe. Biblia inasema wanafunzi wakalala kwa sababu ya huzuni, huzuni ya moyo. Yesu akaenda mbele, akarudi akawaamsha, ombeni. Wamelala kwa sababu ya huzuni. Matatizo yanaleta huzuni, na huzuni inaondoka na kitu cha Mungu cha maombi. Kwa kuna watu ambao tumeokoka, tunaamini kwamba hatuwezi kupitia matatizo yakitokea. Kwa utaanza kulalamika, Mungu kwa nini umeyaruhusu haya? Hapana. Mungu anasema ujapopita katika maji mengi hayatakugharikisha. Kwa njia ya kutoka kwenye matatizo iko ndani ya matatizo. Andika. Kwa kama unataka utoke kwenye matatizo, usiyakatae matatizo. Kwenye matatizo kuna njia. Kila jaribu unalopitia kuna mlango wa kutokea. Danieli sura ya 3 mstari wa kwanza hadi wa 30 utaona Shadraka, Meshaki na Abednego. Wakati wa tatizo waliomba na Bwana akawapelekea njia ya kutoka katikati ya tanuru la moto. Wakati wengine wanakufa, wala na watoa kwenye tatizo. Tumaini lao lilikuwa ni kwa Bwana. Mungu kwetu sisi ni Mungu wa kuokoa. Kwa wakati watu wanauliza yuko wapi Mungu wako kwa sababu ya matatizo, waambie najua mtetezi wangu anakwenda kusimama muda sio mrefu. Watu unaowategemea wanaweza kuongea vibaya. Askari hawa Daudi ndiye aliyewaandaa. Sasa wamegeuka. Matendo ya Mitume 12 mstari wa kwanza hadi 22. Biblia inasema panapo majira yale yale Herode mfalme akanyosha mkono kuwatenda mabaya baadhi ya watu wa kanisa. Kwa watu wa kanisa, watu wa imani wanaweza kukutana na mabaya. Wajiandae. Unapokutana na mabaya kwenye lango lako, kwenye maisha yako, kwenye kazi zako, kwenye maisha yako, unafanyaje? Utamlaumu Mungu? Biblia inasema Herode akanyosha mkono kuwatenda mabaya. Akamkamata Yakobo ndugu yake Yohana akamua kwa upanga. Wayahudi wakashangilia, hawa walijifanya wana Mungu, yuko wapi Mungu wao? Yakobo kichwa kimeondoka. Wakati wa tatizo hutapata mtu wa kutia moyo. Hebu jitie moyo katika Bwana uliyemwamini, waambie Mungu kwangu ni Mungu wa kuokoa. Kufa kwa Yakobo sio kufa kwa Petro. Ukisoma hiyo Matendo ya Mitume 12, kanisa limezika. Petro anakamatwa naye auawe. Mwaka kwa mwaka ni matatizo ya kuzika. Maandiko yananiambia mstari wa 5, kanisa likamuomba Bwana kwa juhudi. Kuna maombi yenye juhudi na kuna maombi rejareja haya. Wakati wa matatizo fanya maombi ya juhudi. Matendo ya Mitume 12:5, fanya maombi ya juhudi. Tatizo sio tatizo mpaka wewe utakapolifanya kuwa tatizo.
Usitengeneze matatizo kwa sababu ya tatizo. Omba Mungu kwa juhudi. Biblia inasema kanisa lilipoomba Mungu akaingilia kati. Tumesoma njia ya kutoka mautini ziko mikononi mwa Mungu. Dada mmoja nikakutana naye mwaka 2005. Katoka hospitali kwenda kupima. Kaambiwa ameathirika. Breki ya kwanza kanisani kwa mchungaji. Wangu, mchungaji, kuna tatizo. Umeibiwa? Hapana. Kuna tatizo gani? Mchumba wangu kaniambukiza. Sio tumeambukizana, mchumba wangu kaniambukiza. Kwa wakati natafakari nimjibu nini, mchungaji naomba niende toilet. Akaenda mara ya kwanza, mimi namcheki. Akarudi. Nataka kusema mara ya pili. Nataka kusema ya tatu. Alipofika ya nne nikamwambia aise, usinichezee. Hebu tulia. Pressure imepanda, tumbo limevurugwa, kilo zimeanza kupungua saa hiyo hiyo. Anajua ni lazima anakufa. Kwa tayari roho ya mauti kaivaa toka amepima. Nikamwambia kaa hapa nikwambie kitu. Nikamsomea Hosea 13:14. Hosea 13:14 inasema nitakukomboa na nguvu za mauti, nitakukomboa na nguvu za kaburi. E kaburi, e mauti, ku wapi kuua kwako? Kwa nikamweleza dada, kinachoua kinaitwa roho ya mauti. Na roho ya mauti, Yesu Kristo amekufa ili usife. Kabia yeye. Kwa nikamwambia nisikilize. Kuna mambo mawili hapa. Nikamwambia mwanadamu ni roho na mwanadamu ni mwili. Kinachoumwa hapa ni mwili wako, sio roho yako. Kwa nikamwambia wewe mwili wako unaumwa, roho yako haiumwi. Kwa nikamwambia sasa tunafanya vitu viwili, nakupa kliniki. Kliniki ya kwanza ni ya kwangu mimi, mimi nashughulika na roho yako isife. Maandiko yanasema sitakufa bali nitaishi. Kwa ukisoma kutoka Matendo ya Mitume 17:28 anasema uhai wetu umefichwa ndani ya Kristo. Kwa nikamwambia dada, roho yako haitakufa. Na chakula cha roho sio mchicha wala mandazi, ni neno la Mungu. Nikampangia kuja kwenye ibada kila Jumamosi anaombewa. Ushauri wangu wa pili, mwili. Kaambia mimi sio mtaalamu wa mwili. Kwa hata hapa nikiuliza una kilo ngapi mimi sijui. Nenda kwa daktari. Daktari ndiye atakwambia ule mapapai au ule mapera. Mimi sigai mapapai na sijui mapapai yanafanya kazi gani kwenye mwili. Kwa watu wawili watakuhudumia, mimi daktari wa roho, yule daktari wa mwili. Utusikilize wote wawili. Yule dada akaenda akasikiliza daktari, akaja akanisikiliza daktari mimi. Mpaka leo dada hajafa, yupo. Maneno hayo hayo nikamshauri ndugu yangu mwingine mmoja, yeye hakunisikiliza. Alipotoka kupima akaambiwa tayari, akaanza kunywa pombe. Tulishamzika. Hakumaliza mwaka toka apate vipimo. Usitengeneze matatizo kwa sababu ya tatizo. Unapopata tatizo tafuta jibu. Kwa mimi sifundishi utupe dawa, sio kazi yangu. Mimi sijui dawa inafanyaje kwenye mwili. Kwa siwezi nikaipinga dawa kwa sababu sijui. Kwa ukisikia mchungaji anakuambia usimeze vidonge, muulize vizuri, kasomea lini hiyo. Chakula ni kwa ajili ya mwili na mwili kwa ajili ya chakula. Hivyo vyote Mungu atavitosha siku moja. Dawa ni kwa ajili ya mwili, sio kwa ajili ya roho. Kwa kuna watu wana jaziba, ngoja nikazie hapa. Anakwenda anapima, daktari anamwambia 1 2 3, anampuuza, anakuja kunisikiliza mimi. Mimi kazi yangu nashughulika na roho. Mpenzi, ufanikiwe kama roho yako ifanikiwavyo. Mambo mengine una kilo ngapi? Wenye mizani watakupima. Mimi na mizani hapo. Kwa hiyo hapo warokole wengine nimewakoroga. Umeshatupa dawa, anza dawa. Kasome Biblia vizuri. Yesu akafunga siku ya 40, aliona nini? Kuna mahali Yesu alikwenda kuhubiri, akakuta watu wana njaa. Aliomba. Alisema leteni mikate hapa. Watu wakapewa chakula, ndio wakashtuka. Ndio wakaanza kumsikiliza. Njaa ni mbaya. Katikati ya matatizo usimpoteze Mungu. Omba. Usijiue kwa sababu una matatizo. Unajikunja, unaanza kulalamika. Hapana. Duniani kuna dhiki. Mathayo 7:7, ombeni nanyi mtapewa. Kwa sababu ya matatizo, wengine ibada zimekufa. Hauzuri ibada, ukimpigia simu nina matatizo mchungaji. Kanuni ya tatu, ili tatizo lisiwe tatizo, fata maelekezo ya Mungu.
Usitengeneze matatizo kwa sababu ya tatizo, fata maelekezo ya Mungu. Samueli wa kwanza sura ya 30 mstari wa 9. Tatizo la Siklag. Basi Daudi akaenda yeye na wale watu 600 waliokuwa pamoja naye, nao wakakifikia kijito cha Bensori, ambapo wale walioachwa nyuma walikaa. Sema amina kwa Yesu. Wakati unapitia tatizo au matatizo, fata maelekezo ya Mungu, usiwe fundi. Kwa Daudi alipokwenda mbele za Bwana, Mungu akamwambia Daudi, wafuatilie utawapata. Wale wale askari wenye mawe mkononi, akamwambia ndugu zangu, kabla hamjarusha mawe, hebu tufuatilie kwanza. Wale askari wakachukua mawe yao. Daudi akamwambia, mimi ndio jemedari, fata. Sijui alikuwa anaongea njiani, mimi sielewi. Biblia inasema wakafata. Maelekezo yanasema fata. Kwa wakati unapitia changamoto mbalimbali, umepiga magoti, Mungu amekupa maelekezo, usiwe fundi. Nilikuwa na matatizo mimi ya kiuchumi. Wakati tumeagiza hili jengo kiwandani Misri, jengo lilipofika hatukuwa na uwanja huu. Kwa plani ya kwanza ya kujenga tulitaka kujenga Kongowe. Baadaye katikati hapo tukakansel. Moyo ukagoma, akili zikagoma, mawazo yakagoma. Tatizo sio tatizo mpaka umelifanya wewe mwenyewe kuwa tatizo. Wakati nimepanga mipango kwamba nitaenda benki, nitakopa pesa, nitanunua uwanja, mipango imeenda vizuri. Dakika ya mwisho benki wakakataa. Bandarini mzigo umefika. Kadiri siku zinazokwenda kuna kitu kinaitwa storage. Unaomba mpaka maombi yote yanaisha. Kipindi hicho sasa nikawa na ratiba ya kwenda semina kufundisha Mbeya. Imeangukia kwenye matatizo. Kwa wazee wa kanisa baadhi waliokuwepo wakamfuata mama mchungaji, akamwambia mwambie mchungaji asisafiri, asiende kwenye semina kwa sababu kuna matatizo. Mama akanieleza, mama mchungaji, bwana sikiliza watu wanasema usiende kwa sababu kuna matatizo. Nikamwambia mama, kwani nikibaki mimi ndo nitaondoa tatizo? Benki imegoma, mzigo uko bandarini, haya nabaki na mimi na wewe hapa ndani, tunafanya muujiza gani wa kupata hela? Kwa nikamwambia mimi naenda. Haya. Mimi nikachomoka. Kwa nimefika Mbeya siku ya kwanza nikahubiri Mwanjerwa pale. Jumatatu, kama hakuna tatizo mwanangu, gonga message ya maana, toa pepo. Kwa nawaambia kama una tatizo, Bwana leo ataondoa tatizo, kumbe imeacha matatizo da. Kwa nikapiga message Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi. Naendelea. Sijapigiwa simu ya muujiza toka da. Kwa sababu nilifika sehemu nikasema Mungu, sina ujanja, ni wewe tu. Kwa lile tatizo halikuninyang'anya Mungu. Nikajitia nguvu katika Bwana, nikaendelea kuhubiri kama jana. Sikuangalia ukubwa wa tatizo, niliangalia Mungu ambaye ni zaidi ya matatizo. Na hata jioni ya leo nikutie moyo, Mungu yuko pamoja nasi. Kwa ile Jumapili asubuhi nimekaa kwenye kiti madhabahuni, mchungaji anamaliza matangazo, mchungaji mwenyeji mzee wangu Mwesabira pale, mimi nasubiri kuhubiri. Ndani nimekaa, Mungu akanisemesha, hilo koti ulilovaa hilo unaweza ukalivua ukampa mtu mwenye baridi, mtumishi wangu koti. Koti sinavua nabaki na shati. Nikasema ndio. Yaani ni kama vile nasemeshana ndani kwa ndani koti. Akasema sasa koti hilo vua umvishe mtumishi wangu. Sasa mtumishi naye aonyeshwa ni yule mzee kavaa koti. Sasa makoti mawili ya nini sasa? Kwa jina la Yesu. Ambia sio kwa jina la Yesu, ni mimi. Wakati nasema nivue, nikaambiwa hiyo gari uliyokuja nayo Land Cruiser hiyo ndio koti mpe mzee avae. Mtumishi wangu ana baridi. Gari nimeinunua milioni 60 na wiki mbili mwanangu. Alafu naambiwa koti la kumpa mzee. Ninamjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu. Nikasita. Haraka haraka nikapelekwa Bukoba kwa babu nilipokulia. Tulikuwa tunalala nyumba moja, chumba kimoja cha babu, cha pili cha sisi na cha tatu cha mbuzi. Kwa nyumba moja kuna mbuzi na binadamu. Akaambia ni mimi Mungu niliyekulinda ukiwa mdogo kwenye chumba cha mbuzi na ukuwa mbuzi. Haraka haraka nikaletwa Maisha niliyopitia yote kwa dakika moja, yani uchelewishwi. Yaani zile problem, bini problem ulizopitia, Mungu anakuonyesha ulipita hapa nikakuvusha, ukapita hapa nikakuvusha, ukapita hapa nikakuvusha. Ndiye mimi ninaongea na wewe hapa. Nikakumbuka Mungu wetu ni mkuu, Mungu wetu ni mkuu, matendo yake ni makuu. Alikausha maji ya bahari ya Shamu, akasema sikuachi mwanangu ukiniamini. Tatizo sio tatizo mpaka umelifanya kuwa tatizo. Si kama unaelewa vizuri. Nikamwambia Mungu asante. Pale pale nikakubali, Mungu niko tayari kuvua koti. Bandarini nadaiwa milioni 40, gari milioni 60. Sikuwa tayari kuuza gari kutoa mzigo bandarini. Sasa Mungu akaniambia tulia. Tatizo sio tatizo mpaka ulifanye kuwa tatizo. Kwa nilipokubali kutoa ile sadaka, nikamwambia kijana mmoja alikuwa pale anaimba, kampa message, nenda kapambe gari langu kama la bibi harusi. Kuna sehemu naenda. Likaoshwa, likapigwa sop sop, likapambwa. Haleluya. Kumbe sadaka. Kwa nilipokaribishwa kwenda kuhubiri, nikahubiri, kaambia baada ya ibada nitawaambia. Na kweli Mungu ni wa ajabu. Baada ya ibada nikatoa ile sadaka. Ayubu 41:11. Ni nani aliyetangulia kunipa hata nimlipe? Nani aliyetangulia kunipa? Kwa nikamwambia Bwana, nimetangulia nami naomba unilipe. Baada ya ile ibada, niwaambie wana wa Mungu, mimi sijawahi kufurahi maisha yangu kama siku ile. Nilifurahi ile maximum. Nikamwambia mtu mmoja, kaambia moyo wangu una furaha sana. Kumbe wenyewe wana huzuni. Mchungaji kaja na gari, katoa gari. Sio amemsikia Mungu kweli au kajisikizisha? Nikasema nina furaha. Sijawahi kutoa sadaka nikawa na furaha kama siku ile. Nilifurahi. Tatizo sio tatizo mpaka ulifanye kuwa tatizo. Nilipokataa kufanya kuwa tatizo, nilivuka. Kwa niliporudi Jumatatu hapa, Jumanne, Jumatano, Alhamisi usiku saa 4 nikapewa sadaka ya gari. Yule mzee aliyekuwa ameniuzia gari kaona kwenye mtandao mchungaji ametoa sadaka kwa baba askofu. Wako walionitukana kwa sababu zao, wako waliofurahi kwa sababu zetu. Ningesema gari iuzwe nikalipe vyombo. Nina matatizo, nyumba yangu inaungua huko, nazima ya mwenzangu. Nataka nikufundishe kitu cha Mungu. Mungu ni wa ajabu. Usiku ule nimepokea muujiza ule, nilitetemeka sana. Sijawahi kuona Mungu anayejibu kwa haraka namna ile. Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi tayari. Nikaitwa na yule mzee, akaambia nimeona. Tena alinipigia simu yeye kunitia moyo tu, wala sio kutoa sadaka. Nikapokea simu yake. Natoa ushuhuda kidogo kujenga somo. Yule mtu akanieleza, akaambia wachungaji huwa mtoagi sadaka. Wewe imekuwaje? Nikamwambia mimi sijui. Kumbe wachungaji huwa watoi sadaka eh. Baadaye tukaachana kwenye simu, zilipita kama dakika 2 3 4. Akapiga tena, mchungaji uko wapi? Nikamwambia niko kanisani. Mimi tuko Mtongani kule. Njoo nyumbani. Anakaa maeneo haya jiji. Sina gari, nikaagiza taxi. Kabla haijaja akawa amekuja rafiki yangu mmoja, Askofu Ngonyani. Tukapanda, tulikuwa tunaenda redioni. Nikamwambia kaka, kabla hajaenda redioni, hebu kwanza kuna muujiza wangu. Natangaza muujiza kabla sijafika. Kuna yeye akane nioji, imekuwaje wewe umetoa gari na hauna gari nyingine? Nikamwambia bwana, haya mambo mengine ya Mungu, no explanation. Ila nikamwambia safari hii unayonipeleka ni safari ya mafanikio, narudi na gari. Akaambia acha masiara, akaambia subiri. Mimi nimeshaongea na mbingu bwana. Nimefika pale kwa yule mzee. Hakuwa na maneno kama mimi. Akamwambia nimekuita mchungaji, nilipokata simu Mungu ameongea na mimi. Baba, funguo hizi hapa, gari hilo hapa. Sasa mimi nilikuwa nimezoea magari yale ya kumbe ilikuwa ni la kupiga kwa mkono. Kwa akaniambia unawasha hivi, nikamwambia na hii unaweka hivi. BMW X5. BMW X5. Narudia BMW X5. Nikapata sadaka. Ndugu zangu, unajua haya mambo ni magumu. Mimi kitu cha kwanza nilimpigia simu mama mchungaji, mama fungua geti. Sasa kutoka hapa kwenda mpaka nilipokuwa nakaa Kuna kama dakika 15 20 geti lilifunguliwa mwanangu. Dakika 20 kabla sijaja. Unafukuzwa, akaambia maswali mengi ile baadaye. Wewe fungua geti. Kaikuta geti liko wazi, watoto wamesimama wanachungulia baba anafukuzwa nini? Kaambia mama, Mungu amejibu gari ile. Gari ile sikuiendesha miezi miwili. Nikiamka asubuhi nasimama nasema, we Mungu, we Mungu we. Hata mimi umenikumbuka kwa mambo makubwa haya. Unanielewa my friend? Wengine akasema, oh, alikuwa naro, anadanganya. Hatuna tatizo. Aidha unaamini hauamini, Mungu wetu ni mkuu. Kwa hiyo baada ya hapo ilikuwa ni Alhamisi, Jumatatu asubuhi, Jumapili nimeshuhudia kanisani Mungu amenitendea. Jumatatu asubuhi naitwa, mchungaji, ulikuwa unatafuta uwanja wa kujenga kanisa Kijichi, umeshapata? Nikamwambia bado, njoo kuna uwanja huko. Nikamwambia Kijichi ipi? Akanieleza, nikamwambia huko kote nimezunguka. Uwanja wa kwanza niliupata bilioni 1 milioni 100. Uwanja wa pili niliupata bilioni 1. Uwanja wa tatu huko pale milioni 800. Sasa mimi sina hela, naenda kufanya nini? Kuangalia uwanja wakati sina hela. Akaambia, sikiliza wewe njoo. Uwanja huu bei yake ni ndogo. Akaniambia milioni 150. Nikasema nakuja. Kwa nikatoka nilipokuwa nakaa, nikaja mpaka pale kuna makaburi pale, tukaja mpaka hapa. Nafika hapa uwanja huu nikaukuta. Yule mtu aliyekuwa anauza namfahamu, ananifahamu. Akaniambia, nikamwambia mzee, uwanja wako? Akamwambia kwani sina sura ya uwanja? Akamwambia ah. Kwa hiyo aliponiona ni mimi, akaongeza milioni 30. Akaniambia milioni 180 sipunguzi. Na mimi natafuta uwanja. Kwenye akaunti yangu binafsi ilikuwa na milioni 110. Kwa nikaenda nikadraw milioni 102 nikalipa uwanja huu. Nikaandika naye mkataba. Nikalipia uwanja huu milioni 102 kwanza. Nikaita wakili haraka haraka, andika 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 madokumenti. Tumeuziana, ananidai. Kwa hivyo 78. Nafundisha tatizo sio tatizo mpaka ulifanye kuwa tatizo. Kwa tukapata sasa nafasi ya kufanyaje? Ya kuleta hili jengo toka bandarini. Kwa Mungu kama aliponiambia fata njia hii, ningegoma. Nikaendekeza njaa yangu, nikaendekeza matatizo yangu, nikagoma kutoa ile sadaka, ningeliwa. Kwa leo nina ujasiri wa kushuhudia uwanja huu tumeupata milioni 180, square mita 9813. Valuation za huku ukifanya square mita moja ni 100,000. Kwa kuwa haki ilikuwa ni milioni 900. Kwa hapa ninachofundisha kanuni ya tatu ya kuondoka kwenye matatizo, fata maelekezo ya Mungu, usiwe mbishi. Tatizo linapokuja, maelekezo umesikia, unaanza kutafuta vikao, ushauri na saa, ngonjera. Zamani kuwepo na kutikuti. Kwa nataka watu wakushauri kutoa sadaka, haijawahi kutokea. Sadaka hatushauriani, sadaka tunatoa, Mungu amesema unaachia. Kanuni ya tatu, fuata maelekezo. Ndio hiyo hiyo. Kwa Mungu anapokusaidia kuna maelekezo anakupa. Wengi huwa tunakataa kufuata maelekezo. Na kwa sababu hatufuati maelekezo, hatujamuona Mungu kwenye safari. Kwa Mungu anakuambia unavuka bahari ya Shamu, wewe unafika bahari ya Shamu unasimama. Yeye amesema na kuongoza kwa nguzo. Nguzo ilikuwa inaendelea, watu wamesimama. Wanasubiri muujiza. Don't be stranded without any reason. Unajichelewesha kwa sababu hufuati maelekezo. Kwa nimekufundisha mwana wa Mungu, matatizo huu wakati mwingine yanazima mawasiliano. La Mungu unalisikia na unalikemea kwa jina Yesu, ushindwa. Hajawahi kushindwa Mungu, unamkemea Mungu wewe. Daudi aliondoka na wale wale askari, wale wale waliokuwa nasema tumpige mawe, akaambia tuende. Mungu akumwambia waache, alimwambia beba hawa hawa waliokuchukia, waliokota mawe, nena nao. Pasipo msaliti hakuna msalaba. Wale wale wanaomsaliti Daudi ndio wanaokwenda kufanyika wokovu kwake. Wakati tunatafakari haya, usitengeneze tatizo kwa sababu ya tatizo, bali fata maelekezo ya Mungu ya kutoa kwenye tatizo. Maana yake usijitafutie njia yako mwenyewe. Mawazo yako yawe chini, wazo la Mungu liwe juu. Nani aliyetangulia kunipa ili nimpe? Wengi tunatoa sadaka baada ya kupata. Ukiambiwa sadaka ya kutangulia unashindwa kuitoa kwa sababu hujapata, una matatizo chungu nzima. Nimekupa mfano wa wazi Usije ukaona tunaendelea, usije ukaona tunavuka, kuna sehemu tunaenda. Bwana amekusudia kutuinua. From where? Kwenye matatizo tulionayo. Unapokuwa na matatizo, Mungu atakusaidia. Kanuni ya 4. Usipoteze ujasiri wako katika Mungu kwa sababu ya matatizo au kwa sababu ya tatizo. Usipoteze ujasiri wako katika Mungu kwa sababu ya tatizo, bali tumia matatizo kuinua imani ya kukutoa kwenye tatizo. Usipoteze ujasiri. Kwa Samueli wa kwanza 30 mstari wa 10, Daudi alikuwa na askari 600. Walipofika pale Bensori, askari 200 waka withdraw. Wakasema hatuendi, tumechoka. Daudi hakuangalia ku withdraw. Daudi hakuangalia wale askari 200 kukataa kuendelea na safari. Akaondoka na wale 400 waliobaki. Ungekuwa wewe, tumeanza safari yote, lakini nafika njiani unakata tamaa. Haiwezekani, wewe ni shetani. Jitie moyo, ambia mzee nazimia. Kuna watu utaanza nao safari ya wokovu, wanaweza wakakufika huko mbele wakwambia wokovu haulipi, wakati wewe unajua wokovu unalipa na change inabaki. Usipoteze ujasiri wako kwa sababu ya matatizo. Watu wengi rafiki zao wanapoacha imani na wenyewe wanaacha imani. Inawezekana huyo rafiki yako ndiye aliyekuhubiria, haendelei na wokovu, wewe endelea na wokovu. Yule uliyekuwa unamtegemea sasa kakubwaga, endelea na safari. Mchumba kakubwaga, usibwagike. Mme kakubwaga, usibwagike. Mke kakubwaga, usibwagike. Naanza kushika moyo kana kwamba mwanamme au mwanamke ni Mungu. Tangu lini huyo mwanamume akawa Mungu? Unalia mpaka unataka kufa. Mchungaji, mchungaji ameniacha. Kakuacha mtu, Mungu hajakuacha, songa mbele. Unalia mpaka unataka kuzimia, unakonda bila sababu. Mwanangu, kunywa maji, weka na juisi yule, mwambie bye bye, see you tomorrow if possible. Lakini tatizo linapotokea unajimwaga. Askari wanakwambia hatuendi, mchumba anakwambia sioi tena. Mwambie kama uliniona wengine wataniona. Lakini ukianza kulia, ukianza kujizomea, ala, askari hawa 200 wakachomoa. Daudi akagangamara. Ujasiri maana yake ni wewe na Mungu wako. Lakini ukiishi kwenye begi la mtu, anakutia kwenye kiroba, anakutia kwenye pochi, hapana. Aliyeanzisha safari yako ni Mungu, na anasema mwanangu, nitakufikisha mwisho. Lakini leo kuna watu mioyo yao ina matundu. Sababu chumba, sababu mme, sababu mke. Ala, mmoja alikuja hapa miaka ya nyuma, ana drip, anakuja kwenye maombi, kaletwa na ndugu zake, wanamtoa hospitali kabisa, frankly speaking. Nakaa anamsikiliza baba, kijana, shida yako nini? Ana miaka 27, hata 30 hajafika. Ambia mchungaji, pressure. Pressure umri huu we. Imeanzaje? Akaambia mchungaji, mke wangu ameniacha. Kwa sababu ni mgonjwa inabidi utulie kwanza. Kaambia kakuacha, Kaenda wapi? Amesema hanitaki. Mimi nakufa mchungaji, nampenda mke wangu. Nikamwambia my friend, Yesu pekee ndiye aliyekufa kwa ajili ya mwanadamu. Unampenda Yesu kiwango gani? Hana maelezo ya kueleweka. Uliwahi kufa, uliwahi kuzimia, uliwahi kuzira kula, uliwahi kulala chini, ukahama na chumba kwa sababu ya Yesu? Kwamba leo nina maombi na hama na chumba. Unaacha kitanda unahama chumba na chumba cha watoto. Uliwahi kufanya hivyo mzee? Unampenda mtu mpaka unahama chumba, mpaka pressure inapanda. Mbingu ni mbali. Kwa nikajaribu kushusha pressure. Ana drip yake amekuja nalo, si wale jamaa kwamba nesi wale. Maana haishuki pressure, akiwaza mke inapanda. Akiwaza mke inapanda. Sasa hapa nawaza Mungu, naomba maombi ya Kiingereza ama ya Kiswahili, ya kushoto ama ya kulia, ni mgonjwa ama ni degedege hili. Biblia inasema asiyeamini akiondoka na aondoke. Ndio maandiko ya Korinto wa kwanza sura ya 7. Unataka ufe kwa ajili ya mme? Mimi sikwambii uachane naye. Lakini kwa nini mpaka unataka ukatisha maisha? Akamwambia mwanangu, unakoelekea wewe utakufa na wewe mama anaolewa na mtu mwingine. Kwa sasa hivi utamkosa. Kwa hiyo ninachokushauri kwanza, shughulikia afya yako, alafu mama tutengeneze mfumo mwingine wa kumpata. Si unampenda sana, hebu kwanza upone. Lakini nikamwambia ukiendekeza unakufa, na huyo jamaa aliyemwambia akuache ndiye anachukua jumla. Kwa hapa gangamara, Pressure ikipona, by power by force tamfuatilia mama tampata. Akaambia kweli mchungaji, ngoja kwanza nijitie nguvu. Kwa hiyo jamaa pressure ikaondoka, ikarudi nomo, tukaanza maombi ya kumfuatilia mama kama sungusungu arudi. Sasa unaomba huku umeshikilia moyo unataka kudondoka, huwezi kuomba, maombi yataishia sebuleni. Kwa hiyo baada ya kupona nikamwambia njoo tuendelee. Usipoteze ujasiri wako. Usipoteze mwelekeo wako. Usipoteze mtazamo wako kwa sababu ya mtu. Kanuni ya 5, usimdharau mtu kwa sababu ya tatizo, bali ligeuze tatizo lake ili upate alichokibeba. Usimdharau mtu kwa sababu ya matatizo au tatizo, bali geuza tatizo lake, matatizo yake, ili upate alichokibeba. Maana si kila mtu mwenye tatizo ni tatizo. Kuna watu wana matatizo lakini sio matatizo. Samueli wa kwanza 30 mstari wa 11 hadi wa 15. Mahali pale tukisoma utamuona mtu mmoja anaitwa Misri Mavueni. Huyu Misri alikuwa ni mmojawapo ya askari ambao walichoma ile ngome, wakateka na nini na watu. Wakati wanarudi kwenye ngome yao, yule Misri akashikwa na ugonjwa. Kwenye jeshi wakaona huyu jamaa anatuchelewesha, wakambwaga, wakamwacha. Daudi alipofika pale akamkuta mgonjwa karara, Misri Mavueni. Akamuuliza, kabla ya kumuuliza akawaamuru askari wake wampe chakula. Wakampa chakula, wakampa maji. Yule bwana akafufuka bwana. Alipofufuka akamuuliza, wewe umetoka wapi? Akamueleza, sisi tulikwenda kutoka sehemu fulani, mimi nilikuwa ni askari, nilishikwa na ugonjwa siku hizi tatu, bwana wangu ameniacha. Ukisoma Samueli wa kwanza sura ya 30 mstari wa 15, Daudi akamwambia, sasa rafiki yangu, unaweza ukatuongoza njia ukatupeleka ambako mlikuwa mnaenda? Akaambia, niapie kwa Mungu kwamba ukifika kule hamniui, mtarudi na mimi. Wakala kiapo. Yule mgonjwa kapona, kashakura. Kumbe ugonjwa mengine ya njaa. Akawaongoza mpaka kwenye kambi. Kwa Biblia pale Mungu anatufundisha usimdharau mtu kwa sababu ya matatizo. Watu wengi tumepoteza watu kwa kuangalia. Kaja ni mgonjwa kanisani anayumba namna hii. Wewe unafikiri ataendelea kuyumba namna hii? Unamgaragaza, unamsema vibaya, unaambia una mapepo ama unajifanyisha, whatever circumstances. Lakini kesho huyo huyo aliyekuja na mapepo hatakuwa na mapepo. Kwenye biashara watakuja watu ambao hawana sura ya hela lakini wana hela. Wewe kwa sababu kawaida yako ni kudharau watu, unamwangalia mtu kapiga raba gani mpaka juu ndio unamhudumia, utakosa. Ukitaka uondoke kwenye matatizo usidharau mtu. Aliyeleta jibu kwako umjui. Lakini leo mtu akivaa tai akaja ameupigilia, anapokelewa kwa shasha, anapewa na kiti chenye magurudumu. Usimdharau. Nimefundisha nikasema, wangapi wanafahamu gunia la sukari? Kiroba kinachobeba sukari. Kiroba cha sukari. Kiroba ni kiroba. Ukishaweka sukari kinaitwa kiroba cha sukari. Nasema kiroba thamani yake ni sukari iliyoko ndani mwake. Lakini kiroba hicho kitabeba sukari kutoka hapa mpaka Kagera. Saa ya kunywa chai, kiroba kinaalikwa mezani. Si unatoa sukari unaendelea na maisha. Kwa nje ni viroba, lakini ndani umebeba sukari. Kamwangalie Yuda Iskariote, ni kiroba. Yesu anamchukua Yuda Iskariote na anajua huyu jamaa ndiye atakayeniuza kichwa changu nisulubiwe. Alikaa naye miaka 3. Hakumfukuza kazi. Kwa sababu kazi aliyoifanya Yuda, wewe ukipewa unasema hapana. Kwa Yuda akachaguliwa na Yesu, na Yesu anajua huyu jamaa ni mtu wa hela. Anajua kuzitafuta huyu. Yuda alikuwa anajua kutafuta hela na kuzitumia. Siku moja Yesu wakati anamwagiwa mafuta yale ya nado, Yuda alikasema hapana, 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 yauzwe haya. Hakuwa tayari kuona hasara. Na Biblia inasema pale alikuwa alindi, alikuwa yeye mwenyewe panya. Huwa anakula zile hela ambazo zinakusanywa kwenye mfumo. Lakini Yesu alienda naye na anajua Yuda ni mwizi. Kwa Yuda alikuwa ni mwizi, anatoboa, lakini hamalizi. Kwenye biashara hizi tunaajiri mpaka na wezi. Lakini mwizi huyo huyo Unapiga hesabu anaiba ngapi? Kama unapata 100 anakuibia 20, unatulia, unamwambia dogo endelea na kazi. Nakwambia ukweli. Kuna watu tunafanya nao kazi, unajua kabisa huyu mwizi, lakini potential. Kwa yeye anatafuta 100, anagonga 20, anakupa 80. Sasa muondoe hata 80 upate. Kwa hiyo wewe kama ukikataa kuibiwa kuna sehemu hutafika. I tell you my friend, mimi nakwambia mifumo. Kwa Yesu akamweka mtu ambaye ni mpenda hela kuliko Mungu. Yuda yule yule, saa ya kubeba msalaba. Akaenda akaradiri. Wazee, nimesikia mnatafuta kichwa kile. Nipe mzigo hapa. Kwa Biblia inasema Yuda akapewa fedha. Kitendo cha Yuda kupewa fedha ndiyo nafasi ya Yesu kuwa mkombozi wetu. Kwa Yuda ni kiroba. Baada ya kumuuza Yesu, Yesu amekamatwa, akapelekwa msalabani. Yesu anasema Baba wasamehe wote, Yuda ameshajinyonga. Kwa Yuda alikuwa ni mwana wa upotevu, hakuwa mwana wa ufalme. Kwa kazi yake yeye ilikuwa ni kupush agenda. Anakunyanyasa ili usome. Ukishasoma anaacha kazi. Sio kama unanielewa. Unaweza ukawa umeajiriwa, kuna mtu anakunyanyasa ili uongeze elimu. Wewe unafikiri ni vita. Ukishamaliza elimu unamuona yeye ana withdraw ili ukae kwenye kiti. Wewe unaona manyanyaso baada ya kugundua kwamba elimu yako ndogo, ongeza elimu. Sio kuwa mkubwa, ongeza elimu. Mimi sina uwezo wa kusoma lakini najua kunyanyasa. Kuna kunyanyasa ukisoma, ukija kama bosi naacha kazi, naenda kwingine. Ukitafakari unagundua bila manyanyaso ya huyu nisingejenga. Siku moja nimeamka asubuhi naambiwa zamu yako ya kudeki nyumba ya kupanga. Mke wangu alikuwa hayupo. Na vitu ambavyo sivipendi ni vitu vya namna hiyo. Nagongewa, we baba leo zamu yako chooni. Unasemea ndani lakini ujinga mtupu. Mimi nadeki choo mwanamume mzima. Mambo gani haya? Kumbe bwana tunapangiwaga zamu, mimi sina, kumbe mke wangu anadeki. Haya maisha rafiki yangu wewe acha tu. Nilideki. Nilideki ili nitafute hela nijenge nyumba yangu. Kwa nilipopata pesa nikamwambia mama mbele kwa mbele, tuliingia kwenye nyumba hata haina umeme. Lakini sikupangiwa tena zamu ya kudeki mpaka leo, nashukuru Mungu sijapangiwa. Kwa yale manyanyaso ya wenye nyumba yametutia akili, tumejenga za kwetu. Kwa na mimi nawaombea wenye nyumba waendelee kukuminya ili ujenge ya kwako. Yaani maskini una nini? Maskini ni kama yani huna cha kwako. Tulia upangiwe zamu ya kudeki choo. Kwa unapokuwa una mapungufu usiete ubabe, tulia. Deki. Oh, sijui mimi si deki. Hapana, deki. Elimu yako ni ndogo, utatumwa tu, hata kama ni shomile kama mimi. Tulia, utumwe mpaka utakapojua kwamba unatakiwa usome kweli kweli, sio kubabia babia. Kwa kuna wakati utadharauliwa na kuna wakati utatafuta heshima. Lakini usitafute heshima wakati huna heshima. Itakuua. Tatizo sio tatizo. Nilienda kuomba kazi mwaka fulani. Nilipigwa interview. Nikapita. Nafasi inayofukuzia wanasema hii nafasi mpaka unajua nini kompyuta. Sasa mimi kompyuta naionaga tu. Wakaambia hutakaa hapa, utakaa huku. Ama uchague ukasome kompyuta. Nikawaelewa. Aliyekuwa amenipeleka nikampigia pasi, nafasi nimepata lakini sijui kompyuta. Asi uingie tu utajifunzia humo kwenye kompyuta ya nani? Nikamwambia ngoja kwanza niende kompyuta. Nikaenda kompyuta nikamaliza, niliporudi kazi hakuna bado. Lakini nilipoenda kufanya interview sehemu nyingine, nikawa na kompyuta nikapewa na ofisi. Kama hauna vigezo, usilazimishe kuwa na vigezo, tafuta vigezo. Usianze kukemea watu kwenye ofisi ya watu wabaya, huna elimu, kaa pembeni. Tafuta vigezo. Tafuta vigezo. Usikae kwenye kiti kwa uchawi. Kuna siku uchawi uta expire. Unashikilia ofisi kwa ndumba. Kuna siku ndumba itakataa. Anatakiwa mwenye degree ni mwenye degree tu. We roga asubuhi jioni, huna degree watakutoa tu siku moja. Umesoma diploma mwaka 47 mpaka leo unataka kuzeeka kama mimi, hujaongeza elimu. Mimi sasa hivi nasoma degree ya theolojia. Kwa ningesema nilishasoma, ni mchungaji, nina kanisa nasoma iweje? Naingia darasani na kula kitabu mwanangu. Kuna siku itakuja serikali itasema mchungaji yote awe na degree. Unaanza kukemea, navunja roho ya nani? Hakuna anayevunjika, tunataka wenye degree. Kasome Danieli sura ya kwanza mstari, Danieli sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi 21. Waliingizwa darasani miaka 3 wakala degree. Degree ya Kalidayo. Hakuna kwenda maeneo fulani fulani mpaka uwe na qualifications.
Wakaingia darasani miaka 3 wakasoma ili waqualify kwenda Ikulu. Ikulu hapeleki mganga wa kienyeji kule. Come on, come on. Wewe vunja nazi una uko ingii. Kuna nafasi utakaa, wewe vunja nazi, fanya unavyotaka wewe, ukae huko. Acha mchezo, usiroge watu bure. Kuna watu unawakumbusha hapa. Tangu umalize degree ya kwanza umeongeza ya pili, umenogewa na mshahara na kaofisi. Hebu ongeza degree ya pili. Saa yaja. Degree ya kwanza ni sasa na form 6. Diploma sasa na darasa la 7 siku hizi. Naongea na wewe, wewe utanielewa baadaye, kesho kutwa utanielewa. Mchungaji alisema tarehe fulani, andika na leo. Siku anakutoa kwenye ofisi unakemea na Mungu hayuko upande wako. Atakwambia Daniel nilimuingiza miaka 3 asome elimu ya Kikalidayo wakati alikuwa na degree ya Kiisraeli, akaongezewa na degree ya pili ya Kikalidayo. Kwa hiyo Daniel alikuwa na masters. Shadrach, Meshach na Abednego walikuwa na masters. Kasome Biblia vizuri, 3 years for degree ya management pale. Mfalme anasema nataka watu ambao tutaelewana ofisini. Kuna nafasi utakaa mpaka uwe na sifa mama. Na sifa mama, ongeza elimu. Hilo limekuja. Nasema ongeza elimu. Soma mpaka kitabu kiwe cha bluu. Kanuni ya 6 inasema ili tatizo lisiwe tatizo, usipoteze lengo lako kwa sababu ya matatizo. Katikati ya giza nene Mungu yupo. Unaelekea wapi? Nenda. Waswahili wanasema mwanzo kokochi mwisho nazi. Samueli wa kwanza sura ya 30 mstari wa 16 hadi wa 20. Daudi alipofika kwenye kambi ya maadui alikuta kuna nyara nyingi, alikuta kuna kila kitu. Tayari ana askari mia ngapi? 400. Wale wengine wamewithdraw. Yeye Mungu alimwambia nenda, fata, utawapata wote. Akaenda akawarejesha wote. Kwa kuna watu wengine akienda sehemu akapata mafanikio anapoteza lengo. Kwa Daudi alifanikiwa hakupoteza lengo. Na wewe ukifanikiwa usipoteze lengo. Lengo la wokovu ni kwenda mbinguni. Kwa nini leo umefanikiwa hutaki kuja kwenye ibada kwa sababu sijui una kiduka, sijui una wakati hauna duka ulikuwa unasali ibada zote. Panga ratiba nzuri. Wewe una miezi 3 huji kwenye ibada, kisa hera ndururu zimeota miguu na zitaota sana. Biblia inasema Mungu asipoujenga mji, Mungu asipoulinda mji, Mungu asipoujenga mji, wale waujengao wafanya kazi bure na wale waulindao wafanya kazi bure. Mnafanya kazi bure, mnaokesha bila sababu. Kwa hiyo sisi tunafanya kazi na Mungu. Maana yake biashara yake isikuondoe kwa Mungu, ndoa yake isikuondoe kwa Mungu, huduma yake isikuondoe kwa Mungu, cheo ulichopewa kisikuondoe kwa Mungu. Mungu ni Mungu. Bila yeye wasingekuona hao waliokupa cheo. Mchungaji, unajua kazi ni nyingi. Kazi nyingi zipi? Uona kazi kuliko mchungaji? Ukifanikiwa ukaua ibada, unajitengenezea matatizo kwa sababu wewe sio mchawi. Cheo, biashara, kazi, huduma ulio nayo ni Mungu aliyekupa. Mheshimu Mungu. Lengo la kuolewa kwako ni nini? Lengo la ajira ulio nayo ni nini? Lengo la kazi yako ni nini? Tuambie lengo lako. Kwa nini unapoteza lengo? Mtu mmoja alikuwa anafukuzwa na mbwa. Mbwa huyo anafukuza. Lakini alikuwa anafukuzwa na mbwa. Lakini bwana alikuwa anatoka sokoni, mkononi ana nyama. Sasa sijajua kama mbwa alikuwa anafuata nyama au alikuwa anamfuata yeye yule bwana. Wakati amemfukuza amekwenda, jamaa akaona isiwe tabu, akarusha nyama. Kwani mbwa aliendelea? Akamia kwenye nyama, jamaa akapiga raba, akasave. Kwa mafanikio yakikuondoa kwenye ratiba yako ya kufunga, una matatizo wewe. Tunafunga na menu iko mezani, kuna mayai, kuna sausage, kuna biriani, kuna kalimati, kuna kababu, kuna kabibi, na unafunga. Lakini ukiona yai la kuku linakunyima ratiba ya maombi, unaanza kwa jina la Yesu. Vidonda vya tumbo. Unataka kula yai asubuhi. Kuna watu sasa mfungi kwa sababu mna milo kamili. Balance diet inapatikana. Tunataka tuwe na hela, tunataka tuwe na upako, tunataka tuwe na mafanikio, lakini lazima tulinde lengo. Tafuteni kwanza ufalme wa mbinguni na mengine yote mtazidishiwa. Usikae hapa kama hapa kwetu. Biblia inasema sisi ni wapitaji na wasafiri, wenyeji wetu huko mbinguni. Jenga nyumba, oa, olewa, zaa, fanya biashara, tajirika, lakini lengo letu twende mbinguni. Na Yesu anarudi. Yesu anarudi. Nasema Yesu anarudi.
Naongea tena, Yesu anarudi. Hizi ni siku za mwisho. Wengi watafia kwenye chapati na kwenye mayai. Nawekewa chakula, unaacha maombi, unaacha kitu cha Mungu. Tumetangaza tunaanza siku 40 za kufunga kuanzia Jumatano mpaka tarehe 8 Desemba. Maliza mwaka na Bwana na maombi ya siku 40. Tutafunga masaa 12 na kila siku hapa kuna ibada saa 10:30 mpaka saa 12:30. Umepata muda haujapata muda, kufunga ni lazima. Lakini ukiona jaribu la chakula lina nguvu kuliko maombi, mbinguni uingii. Nakwambia mbinguni uingii. Mbinguni haingii waraji. Nasema mbinguni hawaingii waraji. Wewe kula kama mchwa utaishia kabrini. Yesu alianza na maombi ya siku 40. Mwana wa Mungu yule. Luka sura ya 4 maombi siku 40. Luka sura ya 6 mstari wa 12 maombi ya mikesha. Yesu alikuwa anakesha. Na uwezo wa Mungu ulikuwa ukimtoka unaenda kuponya watu. Luka 6:12 hadi 19. Yesu huyo huyo kabla hajabeba msalaba aliingia kwenye maombi. Injili ya Luka 22 mstari wa 39 hadi 47, anatoka kwenye maombi anaenda kubeba msalaba. Toka kwenye maombi nenda kwenye biashara, toka kwenye maombi nenda shuleni, toka kwenye maombi nenda kwenye kilimo, toka kwenye maombi nenda kwenye ufugaji, toka kwenye maombi nenda kahubiri, toka kwenye maombi usichomoke nyumbani. Yesu anatoka kwenye maombi mlimani anakwenda kubeba msalaba. Anasema roho i radhi lakini mwili ni dhaifu. Injili ya Luka 22:43, malaika toka mbinguni wakaja wakamtia nguvu. Mara ya mwisho umefunga lini? Paka kitanda kianze kurukaruka chumbani, wamekuwa ndio naanza mfungo. Mchungaji, kuna vita, twende kwenye maombi. Na sisi wajanja, ukija unalia na kwambia maombi, twende kwenye mafungo. Sasa ufungaji, na mimi nimekupata kwenye shida zako. Kwa ukija unataka maombi na kwambia mama, tuingie kwenye maombi pamoja. Kumbe nataka na wewe uombe. Mume wako anaitwa nani? Unampa, unanipa jina. Kwani unafikiri mimi nitalitaja sana? Kataje mwenyewe. Mlitafutana mimi sikuwepo. Mmegombana sikuwepo. Omba atulie kwa jina la Yesu. Unafikiri mimi naweza kumwombea mume wako vizuri kuliko wewe? Upako unaupata wapi? Wewe ndio unajua kona zote za mume wako, unajua kona zote za mke wako. Wewe ndio unaweza kutamka haweje. Mimi hiyo mbwembwe napata wapi? Taomba kidogo, baba sikia maombi ya mwanamke huyu, sikia maombi ya baba huyu. Ndiyo maombi yangu mimi naomba. Asikie maombi yako. Kama hauna, hakuna anachosikiliza. Wewe unafikiri tunaombaga sana? Hatuombi namna hiyo. Kwamba wewe unaniletea furushi kubwa, wewe unakula mimi naomba. Unaambia nimeshatuma maombi. Kuna mwingine kanipigia simu asubuhi yuko Morogoro. Mchungaji, nilikuja Jumanne sikukuta, nikamwambia nilikuwa Makambako. Naomba uniombee kwenye simu. Nikamwambia hapana, karibu da. Tuna maombi ya siku 40, njoo tuungane. Kama aliweza kunitafuta Jumanne akunikuta na akarudi Morogoro, atakuja atanikuta tena. Na mimi fundi. Wengi tumepoteza lengo. Ulipoolewa, kabla hujaolewa ulikuwa unafichama humo ndani mpaka unabeba na viti. Mungu. Haya, umeolewa, unabeba nini sasa? Mtoto wa kwanza umebeba, hujaomba. Wa pili umebeba, hujaomba. Wa tatu jamani. Hata sasa bado unaendelea kubeba. Hebu njoo tu tuombe. Piga maombi. Usiache maombi. Usiache maombi. Mnakaa ofisini bila maombi mnarogwa. Kisa asubuhi ukifika bosi juisi, bosi mayai, bosi, hii bosi. Kanuni ya 7, ili tatizo lisiwe tatizo. Jiepushe na roho ya ubinafsi. Roho ya ubinafsi. Samueli wa kwanza sura ya 30 mstari wa 21 hadi wa 25. Baada ya Daudi kwenda vitani akashinda. Biblia inasema walirudisha kila kitu. Lakini kwenye kambi ya adui walikuta nyara. Wale askari 400 wakamwambia Daudi, mzee, wale ambao 200 wale ambao wameshindwa kuvuka kile kijito, waliojifanya wanazimia kwenye nyara hizi, sisi hatuwapi. Tutawarudishia wake zao, mbuzi zao na kondoo zao, waende zao huko, wavivu wakubwa. Daudi akawaambia wale askari 400, msifanye hivyo katika nyara za Bwana. Yeye aliyekwenda vitani atalipwa sawasawa na yeye aliyelinda vyombo. Kwa kilichokuwa kinawasukuma hawa askari ni ubinafsi. Kuna watu Mungu amewasaidia kwa sababu ya roho ya ubinafsi mmejiua. Kuna watu tuna mikono ya kupokea tu, wala sio kutoa. Tuna mikono ya kusaidiwa, hatusaidiagi mtu. Bwana asifiwe. Leo hapa madhabahuni hapa nina barua toka serikalini. Inatoka taasisi ya Jakaya Kikwete, taasisi ya moyo.
Wameniandikia hapa kuna watoto zaidi ya 2500 Tanzania ambao wamezaliwa na matatizo ya moyo. Kuna wengine mioyo mipana, kuna wengine wana matundu. Na mtoto mmoja kumtibisha mpaka apone ni kuanzia milioni 4 mpaka milioni 12. Kwa imefika sehemu rais wetu amelibeba jambo hili kwa uzito kabisa. Lakini peke yake ama serikali peke yake haiwezi. Tumeshirikishwa na sisi watu ambao ni wa kawaida. Kwa mojawapo ya kitu ambacho wanatushirikisha sisi kama taasisi ya dini, kama kanisa, tunaangaliaje jamii ambayo tunaihubiria lakini na matundu moyoni? Kwa nimeandikiwa hapa tarehe 2 kutafanyika changizo maalum ambalo linalenga tutoe sehemu ya sadaka zetu, tutoe sehemu ya mapato yetu kusaidia hawa watoto watibiwe. Wazo zuri na wazo la hekima, wazo zuri na wazo la maono makubwa, kuona watoto wetu wanapona. Tunaletewaga watoto hapa wana mioyo mipana, wengine wana matundu. Unaomba tu. Serikali imetambua na sisi tupo. Watu wa dini, watu wa sekta binafsi, wafanyabiashara, wafanyakazi. Bwana ametupa nyara, Bwana ametupa mapato, Bwana ametupa biashara, Bwana ametupa mali, Bwana amekufanikisha. Unatumiaje mafanikio yako? Kumbukumbu la Torati 8 mstari wa kwanza hadi wa 18. Anasema utakapojenga nyumba nzuri, ukalima mashamba, ukafanya biashara, ukafanikiwa, moyo wako usije ukatukuka. Ukasema ni kwa nguvu zangu, ukasema ni kwa uwezo wangu nimepata hivi, utasema Mungu ndiye amenipa. Kwa kama Mungu amekupa, tibisha mtoto. Kama Mungu amekupa, changia sehemu. Kama Mungu amekupa, fanya kitu watoto wale wapone. Ndio Ukristo, ndio Msamaria mwema. Lakini leo tukijifanya macho yetu hayaoni, hatusikii. Askari hawa wa Daudi wanamwambia tusiwape wale. Kwa nini hawakuwa pamoja na sisi? Sio lazima watoto waletwe hapo ukauone moyo wake ulivyotanuka. Hapana, serikali haiwezi kusema uongo. Kuna wengine mpaka amuone mgonjwa anakata roho ndo anamhurumia, anampa maji. Hapana, kwa nini usubiri mpaka akate roho? Kwa ninaomba leo kwenye ibada hii nitatoa nafasi ya kufanya changizo ambalo hii fedha itakayopatikana nitaiwakilisha sawa sawa na barua hii. Bwana asifiwe. Na wewe ni mfanyabiashara, na wewe ni una taasisi yako, waweza kufanya kitu. Biblia inasema amhurumiaye maskini umkopesha Mungu. Unapomtibisha mgonjwa, Yesu anasema nalikuwa na njaa hamkunipa chakula, nalikuwa gerezani hamkuja kuniona, nalikuwa kifungoni hamkuja kunitazama. Ndipo mabingwa wa imani watamwambia Bwana, lini tulikuona? Lini tulikuona huna nguo tukakupa nguo? Lini tulikuona hauna viatu tukakupa viatu? Lini tulikuona? Lini tulikuona? Yesu anasema wataambiwa, tutaambiwa, nilipoleta wagonjwa wenye moyo hamkuwasaidia. Mliangalia mambo yenu kwa sababu nyinyi wazima. Mungu atusaidie. Kitabu cha matendo kitafunguliwa na majina ya watu tasomwa, watu wenye matendo mema. Kwa niliombe kanisa la Bwana, nikuombe wewe mfanya biashara, nikuombe wewe mtu yoyote wa kawaida kwa sekta yako, una kitu cha kufanya. Kwa inatakiwa mchango tuupate tarehe 27 leo, tarehe 28, tarehe 29, tarehe 2 niwe nimeuwakilisha. Kwa ninakuomba mkono wako wa shirika ufanye jambo hilo. Mpe Bwana Yesu makofi ya shangwe. Ya 8 ya mwisho, ili tatizo lisiwe tatizo, teka nyara. Teka nyara maana yake rudisha kile ambacho ulipokonywa. Kwa Biblia inasema ile Samueli wa kwanza sura ya 30 mstari wa 25 mpaka wa 30, Daudi akateka nyara. Nyara ni nini? Nyara ni mapato ambayo Bwana anakwenda kuyaachilia. Kuna watu walituteka nyara, Mungu ameniambia lazima tuwateke nyara tena. Ibada ya Jumapili ijayo ni ibada ya kuteka nyara waliotuteka nyara. Maana yake unaelewa, hapa nilipigwa bao, hapa nilidhulumiwa, hapa nilinyang'anywa, hapa nilivurugwa. Tunajipanga upya kuhakikisha kwamba tunarejesha vyote vilivyochukuliwa na adui. Mama, baba, umepoteza nini? Kile ulichopoteza kinaweza kurejea.
Isaya 42:21-23 anasema watu hawa ni watu walioibiwa. Umeibiwa nini? Watu hawa ni watu walioibiwa, ni watu waliofichwa, ni watu walionyang'anywa, ni watu waliodhulumiwa, ni watu walionyanyaswa. Amesema watu hawa wameibiwa. Wameibiwa nini? Daudi alikwenda kuwarejesha walioibiwa. Daudi alienda kurejesha waliotekwa. Na siku ya Jumapili tunakwenda kurejesha waliotekwa. Kama ni biashara imetekwa, rejesha. Kama ndoa imetekwa, irejesha. Kama maisha yako yametekwa, yarejeshe. Mwambie Mungu, walioniteka na mimi nawateka. Ni imani tu. Kwa Daudi asingekuwa na imani asingeenda. Na wewe jiandae kuteka nyara. Mambo ya kuteka nyara tunafanyaje? Jambo la kwanza, jua nyara yako iliyochukuliwa ni kitu gani. Jua unachokidai. Useme Daudi alikuwa anafuata wake zake wawili, alikuwa anafuata na mali zake. Kila mtu ana kitu anafuata. Wewe unafuata nini? Kitu gani kimepotea? Kutekwa nyara maana yake kitu chako kimechukuliwa kwa nguvu. Sio kwa hiari yako, bali kwa hiari yao wamechukua. Sasa wale waliofanya hiari yao wakachukua, na sisi tunafanya hiari yetu, tunarudisha walichochukua na chenji itabaki. Cheo chako kimetekwa nyara, ofisi yake imetekwa nyara, utumishi wako umetekwa nyara. Omba, rejesha. Kwa la kwanza, elewa ni kitu gani unataka kirudi. Specifically. Sio kaomba Mungu nateka nyara, unazunguka. Nateka nyara, nateka nyara. Mungu anatega sikio, nyara ya kitu gani? Kwa la pili, achilia sadaka ya kuteka nyara. Unaiweka sadaka, unamwambia Mungu, Ayubu 41:11, nani aliyenipa ili nimlipe? Unamwambia Bwana, najua walioniteka nyara waliweka sadaka. Kasome Ezekiel 21:21. Wateka nyara wanaweka sadaka. Mfalme wa Babeli Nebukadnezar, kabla hajawateka wana wa Israeli, alianza kwenda njia panda. Njia panda, amebeba vibuyu, amebeba mishale atakayoitumia kuipiga Israeli. Akaweka sadaka. Ya Biblia inasema pale, akaweka terafi. Terafi ni vibuyu, akaweka na maini, maini ya mnyama, sadaka, sadaka, sadaka ikawekwa pale njia panda. Kwa Nebukadnezar hajapiga mji, anaanza kuupiga mji kwenye ulimwengu wa roho. Ezekiel 21:21. Kwa kuna watu ili amulielewi na mtajizima. Hakuna mchawi atakuroga wewe bila kutoa sadaka. Kuna wewe nafasi yako ambayo imetekwa nyara, waliweka sadaka kwanza usiku wa manane. Umelala, watu wanatoa sadaka. Mfalme Nebukadnezar anaweka sadaka, anasema mishale yangu ipige Israeli, niangushe kuta zake, niangushe ngome zake. Jamaa kule wamelala wanakoroma. Asubuhi walikamatwa kama kuku kwenye mdondo, wote Babeli. Kuanzia mfalme wao mpaka mfagiaji, wote Babeli. Kwa sadaka ya kuteka nyara, maana yake unataka kuwa mshindi eneo fulani, to be a conqueror. Unafanya maandalizi ya kwenda pale, unataka kiti, unataka cheo, unataka biashara kubwa, unataka tenda, unataka ndoa, unaikamata ndoa kabla haijawa ndoa. Kwa mimi nakueleza usikie na utii. Kwa haya ninayaweka kwenu ili tunapopambana tusipambane blindly. Ulimwengu wa roho ni halisi. Unavyoviona vimeshindikana mchana vinafanyika usiku. Hawa wanataja magari, hawa wanataja farasi, sisi tunalitaja jina la Bwana. Ezekiel 21:21, teka nyara kwa sadaka yako. Mfalme wa Babeli aliweka vibuyu, akaroga, akafunga, alafu akawatandika jamaa akawapata. Na sisi tumetandikwa tulipolala, sasa tumeamka. Kwa Mungu ambacho ameniwekea ndani ya moyo ni kuandae. Kwa somo hili inaitwa somo la maandalizi ya ibada ijayo. Shughuli ni Jumapili. Kwa ajili yako Mungu akutie nguvu. Inua mikono yako juu. Rudia maneno haya. Sema, "Ee Bwana Yesu, leo nimesimama mbele zako kwa imani na kuomba siku ya leo, Bwana unitie nguvu kwa jina lako Yesu. Leo ninakataa roho ya udhaifu, hali ya udhaifu, maisha dhaifu. Leo ninakataa." Ukiwa umeinua mikono tulia. Baba, katika jina la Yesu, Wako watu wamezofishwa. Tumeinua mikono mbele yako. Nasemesha ardhi, nasemesha mbingu. Yeye aliyezofishwa, walipiga kipawa chako wakakudhoofisha. Yeye aliyedhoofishwa, naona mtu analishwa chakula, waliweka sadaka za kukudhoofisha. Ulipolishwa hizo sadaka zao ukawa dhaifu kiroho. Piga kelele. Tumbo la mwanamke, walikuwekea nyama kwenye tumbo kalishwa, wakasema huyu hatazaa, hataolewa. Nuru yako wameizima. We pepo, itika na kuita. Umemzoofisha huyu asiwe na ndoa, umeteka nyara ndoa yake isiwepo. Wewe pepo na kuita, mpo. Yeye aliyewekewa udhaifu kwenye mwili anaumwa, mesema huyu atalala kitandani hata nyanyuka. Wewe pepo itika kwa damu ya Yesu Kristo. Nasemesha mbingu, nasemesha ardhi. Uliyefungwa kwenye anga, ulinyang'anywa mikono usifanye kazi, ulinyang'anywa mikono na wapunga pepo. Wale wasoma nyota walichukua mikono yako wakafunga, hakuna kumiliki chochote. Kiganja cha huyo mama, kiganja cha huyo dada, kiganja cha pete, kiganja cha ndoa, kiganja cha pesa, kiganja cha pesa. Leo napiga mbeo, leo napiga leo. Waliokunyang'anya uchumi, waachie uchumi wako. Wakati unapita wakachukua ndoa yako, wakati unapita walikunyang'anya watoto, wakati unapita walikunyang'anya familia. Waliotekwa nyara pale Uchagani, waliotekwa nyara pale Iringa, waliotekwa nyara pale Sumbawanga, waliotekwa nyara kwenye makabila yao, waanza kuachia sasa. Lango la sita sita, lango la Masonic, leo napiga sasa. Waliokamata nafsi yako, waliokamata maisha yako, wanakuachia. Piga uchawi, piga uchawi kila mtu, piga uchawi sasa, piga uchawi sasa, piga uchawi sasa, piga uchawi sasa. Kila mtu omba, hatuna bosi hapa, kila mtu omba. Huyu ni mwanamke waliyemloga, yule dada waliyemloga, leo naamuru kwa jina la Yesu, anza kutoka, anza kutoka, anza kutoka, anza kutoka. Inua mikono, kemea, omba sasa, omba sasa. Kila mtu omba, kila mtu omba, kila mtu omba. Inua mikono, hii ni saa yako ya kufunguliwa. Tunapindua, pindua, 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 pindua. Usikubali kuteswa, usikubali kutekwa. Daudi, kamata maiki, tunapindua sasa. Anza kupindua, anza kupindua, anza kupindua, anza kupindua. Omba kwa imani, kwa jina la Yesu. Kila nguvu, kila udhaifu tunauondoa, tunauondoa. Inua mikono, inua mikono yako kwa dakika moja. Ukiwa umekaa, kuna watu wa watu, upo kwenye sekta ya fedha, mhasibu, watu wa hela hela wale, naambiwa watu wa hela, wahasibu, wachumi wale. Unafanya kwenye taasisi za fedha ama unafanya biashara ya fedha lakini hauna fedha. Naambiwa niombe na hao watu. Ukiwa umeinua mikono, ninamaliza namna hii. Yuko mtu toka tumboni kwa mama yako ulinyang'anywa uchumi wako. Wakati unazaliwa, wako ambao walikuwa wamesha kuona, walichukua kitovu chako wakifungamanisha na faida zao. Yuko mtu mmoja yuko mbali sana. Wewe ndiye uliyechaguliwa, piga kelele. Wewe ndiye uliyechaguliwa na kuapisha kwa moto wa Yesu Kristo. Wewe ndiye uliyechaguliwa. Inua mikono my friend. Enzi na enzi. Katika jina la Yesu, inua mikono. Bado kuna watu watatu waliochaguliwa enzi na enzi. Kabla hujazaliwa walikuona. Naisemesha Mtwara, naisemesha Lindi, naisemesha Liwale, naisemesha Nachingwea.
Inua mikono my friend. Inua mikono my friend. Toka enzi na enzi. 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 Inakuita kwenye ukoo na kuita malkia. Piga kelele malkia wa kuzimu. Ninayo mamlaka. Ninayo mamlaka. Ninayo mamlaka. Ulikuwa ukipata hasara, hasara ni ya mabibi zako na mashangazi zako. Ninaona masultani wamekushikilia. Yeye waliyemfunga azikakakorakamakataraba reke sheke remo saka reke seke remo saka. Ukishika hela unatetemeka, ukishika hela zinaanguka, ukishika hela zinakukimbia. Fyatuka, achia kwa jina la Yesu. Wakuachie, wakuachie na kuapisha we kiti uliyeleta hasara. Rambaka, rambaka, mikono yako inabeba faida, inabeba faida, inabeba faida, inabeba faida. Mikono yako inabeba faida, mikono yako, naomba mikono yake inabeba faida, mikono yako inabeba faida, mikono yako napata. Kanisa, inua mikono, omba faida, faida yetu, faida kwenye biashara, faida kwenye kazi, faida we ni faida, faida we ni faida, faida we ni faida, faida we ni faida. Pale Mwanza we ni faida, pale Geita we ni faida, pale Shinyanga we ni faida, pale Tabora we ni faida, pale Kilimanjaro we ni faida, pale Arusha we ni faida, we ni faida, ulikozaliwa we ni faida, we faida. Inua mikono, sema we faida, njoo kwa jina la Yesu. Tangu leo mimi sio hasara, bali ni faida. Makofi ya shangwe na vigeregere. Makofi ya shangwe na vigeregere. Haleluya. Asante sana.
Sasa waweza pata nakala ya vitabu mbalimbali vya mafundisho ya Bishop FJ Katunzi vinavyopatikana Maandiko Bookshop iliyopo katika Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, Azania Fronti, posta ya zamani, mkabala na Benki ya Maendeleo, au waweza piga simu namba 0710 11 28 49 au piga simu namba 0654 48 02 00 au 0712 17 54 87 au kanisani kwa Mchungaji Katunzi, Christos Assemblies of God CAG Kijichi. Asante.
Karibu Faith Pre and Primary School, elimu ya awali na msingi. Shule inafundisha kwa lugha ya Kiingereza na Kiswahili. Shule inayomwandaa mtoto wako kwa ajili ya maadili ya kizazi cha sasa na cha baadaye. Shule ina usajili wa namba EM 1996. Mlete mtoto wako apate elimu bora na malezi bora kwa gharama nafuu sana. Usafiri unapatikana kwa maeneo yote ya jiji la Dar es Salaam, na usafiri huu ni kwa hiari, si lazima. Hivyo utalipia kutokana na eneo husika unalotoka. Shule iko mtaa wa Mgeni Nani, jirani na zahanati ya serikali. Kwa mawasiliano waweza kuwasiliana nasi kwa nambari za simu zifuatazo: 0715616191 au 0784009000. Mlete mtoto wako Faith Pre and Primary School kwa elimu bora ya mtoto wako. Unamuandaaje mtoto ili awe na maisha bora? Jibu ni St. Matthews Pre and Primary School, Secondary School na High School. Sisi ni elimu, malezi na usalama kwa mtoto wako. Ada zetu zinazingatia hali ya uchumi na zinalipwa kwa awamu. Shule ipo Mbagala Kongowe, mpakani mwa Dar es Salaam na Pwani. Shule ina michepuo yote ya elimu. Mlete mtoto wako shule St. Matthew, hakuna kufeli. Hatuna ubaguzi wa dini, rangi wala kijinsia. Shule ni za kutwa na bweni. Usafiri ni wa kutosha kutoka nyumbani kwako hata kufika shule. Na kwa watoto wanaolala shuleni, mazingira ni bora zaidi. Waweza kuwasiliana nasi kwa nambari za simu zifuatazo: 0754698845 au 0677058291. Jiunge nasi sasa. St. Matthews Pre and Primary Secondary School na High School. Sisi kwetu ni elimu, malezi na usalama kwa kila mtoto. Karibu sana. Karibu Faith Daycare and Nursery School. Kwetu ni elimu na malezi. Daycare, malezi kwa watoto wenye umri wa miezi 6 hadi miaka 2. Nursery kuanzia miaka 3 hadi miaka 5. Kwetu ada zetu ni nafuu sana na zinalipwa kwa awamu. Mlete mwanao sasa Daycare apate elimu bora katika mazingira bora na salama. Shule iko wilaya ya Temeke, Mbagala Kuu, mtaa wa Jeshi la Wokovu. Kwa mawasiliano 0715616191. Mlete mwanao apate elimu bora na malezi bora kwa gharama nafuu sana. Usafiri unapatikana kwa maeneo yote ya jiji la Dar es Salaam na usafiri huu ni kwa hiari. Karibu Faith Daycare and Nursery School kwa elimu bora kwa gharama nafuu sana.
Sikia, sikia habari, habari njema yenye matumaini.
Askofu mkuu wa makanisa ya Christos Assemblies of God Kijichi jijini Dar es Salaam, Mchungaji Florian na Rachel Katunzi akukaribisha katika ibada ya maombi na maombezi kila Jumamosi kuanzia saa 2 kamili za asubuhi hadi saa 6 kamili za mchana, na Jumapili ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12 kamili hadi saa 2 kamili za asubuhi, na ibada ya pili ni saa 2 kamili hadi saa 7 kamili za mchana. Maana Bwana asema katika Zaburi 32 mstari wa 8, nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea, nitakushauri jicho langu likikutazama. Ni ndani ya kanisa la Christos Assemblies of God Kijichi jijini Dar es Salaam. Watu wote mnakaribishwa sana.
Nani kama Mungu wetu